Huu naitwa Winifrida Weglet Mahenye, ni makamu mwenyekiti wa Tarime Youth Charity TYC. Leo tumekuwa na event nzuri sana ambayo ilikuwa ni kumbukizi ya mwaka mmoja wa Tarime Youth Charity, ambapo kama ambavyo tumekwisha kuzungumza katika video zetu mbalimbali kwamba tunahusika hasa na masuala mazima ya kutoa huduma kwa jamii, hasa kwa wale watu ambao wana uhitaji maalum. Basi leo tumekuwa na event nzuri sana ambayo kimsingi tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali, hasa tumeweza kuzungumzia fursa ambazo sisi kama vijana, tofauti na kwamba tunatoa charity, pia tungependa tufikie watu wengi zaidi kupitia sapoti mbalimbali. Kitu ambacho pia tumezungumza ni swala zima la kupata eneo ambalo litatusaidia katika mradi wetu wa kilimo. Tunao plani ya kuwa na project ya kilimo ambayo itasaidia sisi vijana kujiinua kiuchumi, lakini pia itatusaidia kupata namna ya kuweza kusaidia pia wahitaji mbalimbali, kwa sababu sisi vitu ambavyo tunafanya ni kwa ajili yetu, lakini hasa hasa kipaumbele ni kwa ajili ya jamii. Kwa hivyo basi, rai yetu kwa wanajamii ambao wanaweza kutuunga mkono, kutusaidia tupate eneo ambalo tutaweza kuwekeza katika swala zima la kilimo biashara. Kwa hivyo basi, kwa mfano kwa ardhi yetu ya Tarime inatusupport sana kufanya kilimo mbalimbali kama kulima migomba ambayo itatuletea ma product ya ndizi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo basi, ambaye anaweza kusupport ataweza kutusapoti katika kipengele hicho. Lakini zaidi pia tunahitaji vitu vya kuweza vya operation, kwa mfano cameras ambazo zitatusaidia katika kurekodi matukio yetu, lakini pia usafiri ambao itaturahisishia mazoezi yetu ya kuweza kutembelea watoto katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Kwa mtu ambaye anaweza akatusaidia usafiri, basi tutashukuru sana. Lakini mwisho kabisa niweze kuomba pia wanajamii waweze kujiunga. Kikundi chetu kipo na kina nafasi za wazi kabisa.
Kwa majina anaitwa Gitano Moremi, ni afisa habari wa Tarime Youth Charity. Leo tumeweza kufanya hii fundraising siku hii ya leo, na endapo kama vijana wataweza kupatiwa mikopo hii ya serikali, mikopo ya halmashauri, wataweza kuondokana na tabia tegemezi. Kwanza kabisa wataweza kuondokana na umaskini, watajikwamua kupitia umaskini, wataacha kukaa vijiweni, na pia niwaase sana vijana waweze kukusanyika na kuunda vikundi mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza vikundi kwa ajili ya kupata mkopo kutoka serikali ya Mama Samia.
Tunayo maombi na mapendekezo yafuatayo. Moja, tunaomba kupatiwa eneo ili tuwekeze katika kilimo na iwe kama sehemu ya kitega uchumi cha kikundi chetu. Mbili, kusaidiwa angalau kompyuta mpakato moja na kamera ambayo itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli zetu. Vifaa hivi hugharimu kiasi cha shilingi milioni 3. Tatu, kuungwa mkono pale ambapo tutakuwa na matukio haya kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Nne, itakapowezekana tuunganishwe na wadau mbalimbali wanaoweza kutushika mkono kupitia shughuli zetu hizi ili kuwafikia vijana wengi zaidi, hasa katika eneo la kutoa elimu mbalimbali zenye kuwasaidia vijana na kukuza ustawi wa kijana katika jamii yetu. Tano, kusaidiwa ofisi kwa ajili ya kuhifadhia kumbukumbu mbalimbali za matukio tunayoyafanya pamoja na mahitaji maalum ya walengwa wetu, kwani hatuna sehemu ya kuhifadhia vitu hivyo.
Nilijaribu kuongea na mwenyekiti hapa nikamwambia kwamba sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tunaweza tukawasapoti, nyie mnaweza mkatafuta wadau, kwa sababu vikundi vingi sasa hivi vinakuwa vinatafuta wadau. Kwa mfano labda watu wa mgodi North Mara, nyie mnawa direct, then mkishawa direct mnakuja kwetu sisi, tunakuwa kama kiunganishi kwenu kuweza kuwaunganisha na nyie. Kwa hiyo nyie mtaangalia kuna mgodi, kuna watu wa kanisani au mtu yeyote ambaye ni maarufu na mtu unaona kwamba anaweza akajiweza. Kwa hiyo mnaweza mkamuona, mkamchagua, mkaja pale ofisini, sisi ndio tukawa tunaweza tukawa kama kiunganishi kwenu. Kwa hiyo la kwanza. Pia sasa hivi tumeona kuna mikopo ambayo imetolewa hii ya
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.